IEBC imeeleza kuwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Agosti yanaendelea kama yanavyostahili. Kamishna wa IEBC Abdi Guliye akizungumza katika kongamano na wanahabari ameeleza kuwa matangazo yatapeperushwa kwa njia ya kielektroniki na mswada wa uchaguzi unapania kuweka utaratibu wa kisheria katika kuwasilisha matokeo kwa kituo kikuu cha kuhesabu kura. Zikiwa zimesalia siku 167 kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC imetangaza kuwa maandalizi ya kufanikisha uchaguzi huo yako kilele chake.
IEBC has tapped into this experience and is on course in preparing for the forthcoming election. The IEBC will do what it takes to promote integrity. We wake up every day to work on systems and processes that improve the voters' experience and make elections credible and peaceful.
Kamishna wa IEBC Abdi Guliye akizungumza katika kongamano na wanahabari la kueleza utayari wa kuendesha uchaguzi mkuu wa Agosti ameeleza kuwa upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi utafanyika kidijitali na mswada ulio bungeni unakusudia kuweka utaratibu wa kupeperusha matokeo hayo.
So the results as announced at the polling station is final. What this amendment which is generating some heat is trying to do is to create a result path for the form.
Isitoshe, tume hiyo imewataka Wakenya kwa jumla kuhakikisha amani inadumishwa kipindi hiki cha uchaguzi.
We have a collective responsibility to ensure that we have a peaceful and fair, free and fair election come August 2020.
Mtazamaji, tuki